Wakanambia, Rais Evans akanipigia simu akanambia leo saa 1 tunaenda kula chakula cha jioni na wachezaji wa Simba kambini. Wapi? Dege Beach. Hii historia nataka ijulikane vizuri. Tumefika Dege Beach, niko mimi, Saidi Tuli, mjumbe wa kamati ya utendaji, nadhani alikuwepo Alisuru pamoja na Rais Evans Aveva. Kazungumza na wachezaji akanini, na mimi wachezaji pale wakaniambia pole bwana kwa kuumwa na nini. Nimaliza, Evans akaahidi kila mechi tutakuwa tunatoa bonus milioni 5. Anawaahidi wachezaji. Tumetoka pale, nikatoka nje, tukaingia kwenye magari, tukasimama mbele ya Dege Beach. Nikamwambia Rais, umepata wapi nguvu ya kuahidi milioni 5? Hatuna mdhamini. Wakati huo TBL keshaondoka, mishahara yenyewe hatujui tutailipaje. Sisi wenyewe hapa tunajitolea, unapataje nguvu hiyo? Akami mwenyewe nimesema tu wallahi, kwa sababu angalau mwaka huu tushapoteza miaka miwili, mimi nimekaa sijashinda kombe, japo nimesema tu, sijui itakuwaje. Wallahi naambia hivyo Evans. Uf. Nikamwambia kweli tunafanyaje sasa? Fikirieni mtakachoona mniambie. Evans alikuwa muumini sana wa ushirikishwaji katika uongozi. Mimi usiku ule sikulala. Kasema Evans katuletea matatizo makubwa mapya haya. Misimu miwili tushapoteza ubingwa, hatupati. Tunaitwa matopeni wakati ule, wa mchangani. Mimi nikalala, asubuhi kuamka nikaja na jawabu. Kabla ya kumpigia Evans, wakati huo kumbukeni Patrick Kaemele ndo analetwa. Nikampigia kwanza Patrick. Nikamwambia Patrick, wewe ndo katibu mpya wa Simba. Hebu nakupa idea yangu ifikirie, afu nataka nimshauri rais, lakini wewe mtendaji mkuu. Nikamwambia sikiliza, sasa hivi kuna haya magrupu ya WhatsApp. Kwa nini nisitafute watu wanaoweza kuchangia kila mechi moja minimum shilingi 20,000 ili tuweze kupata hiyo hela ya bonus milioni 5 kila mechi? Akaambia great idea. Mpigie rais. Pigia rais, asema weka. Nikampigia Zungu, bunge wangu wa Ilala, rafiki yangu, kakaangu. Zungu, wewe mimi nina wabunge wengi Simba. Nipe majina ya wabunge ambao wengine nisiwafahamu wote Simba. Nataka kuunda group hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa sababu sisi mwaka huu lazima tupate kikombe. Akanitajia majina ya wabunge wengine nilikuwa siwajui na wale ninaowajua. Kina Juma Nkamia, kina Zitto Kabwe, kina Heche. Sikujali Chadema wala CCM wala NCCR, ili mradi Simba wewe umo. Stakeholders, watu waliokuwa kwenye corporate, mabenki mnaofahamu, madaktari. Nikaunda group ya watu ambao tukakubaliana kila mechi ni shilingi 20,000 minimum. Simba HQ ambayo ndio juzi walisema nimejiuzuru kupitia HQ. Akili ilifanya kazi kwa haraka, group ile tukaliunda, tukaanza kuchanga. Ndio ilibaki tena tuchukua ubingwa. Nadhani mnafahamu, na ndio kisa cha mimi kufungiwa issue ya mechi ya Kagera Sugar. Lakini tulishinda FA. Na Yanga tuliwapiga kwenye Mapinduzi, tukawapiga kwenye ligi. Goli la mwisho wanafunga Kichuya. Mechi ya kwanza draw, tumecheza 10 ni Simba HQ. Mechi zote milioni 5 tunatoa. Ikifika mechi kubwa na Yanga, group ile inachanga mpaka milioni 30 mpaka 25. Watu wanatoa baada ya 20,000, wanatoa 200,000, mwenye laki, tunafika. Na admin wakawa watu wangu, nikamweka marehemu Washamwaji, dada yangu Somoe, na kuna watu wengine wakawa wanatusupport, lakini kuna wazini ambao wafanya kazi kubwa, Somoe na wenzie kina Mwawiba pale benka ile, wafanya kazi kubwa, wametunza amana za watu.